West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Nikukaribisha pale kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, huku habari kubwa ikiwa ni kilele cha Simba Day 2024. Mnyama unaambiwa ametisha sana katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam akitambulisha wachezaji wake, lakini pia katika kilele hicho cha sherehe zao wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya APR ya pale nchini Rwanda na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Alikuwa ni Deborah Fernandez Mavambo ndiye aliyefungua kurasa za mabao siku ya jana katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kabla yake Steven Mukwala kukosa mkwaju wa penati, ambapo Joshua Mutale alichezewa madhambi katika eneo la 18, lakini baadaye ni Edwin Balua aliyepiga mpira wa moja kwa moja, yani free kick, na kwenda kuzaa bao la pili na kutamatisha ushindi wa goli 2-0 dhidi ya APR. Tutakwenda kuangalia kimbinu ni namna gani mwalimu alifanikiwa katika mchezo huo, ni mfumo gani ambao Simba anakwenda kuutumia kuelekea msimu wa 24-25, lakini pia tutakwenda kuangalia namba pale katikati kati ya Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin, Augustine Okejepha pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, bila kumsahau Yusufu Kagoma. Itakuwaje? Kwa sababu eneo hilo la katikati imeonekana wamecheza vizuri sana wachezaji wote waliopata nafasi katika mchezo huo. Lakini kubwa zaidi siku hii ya leo tutakwenda kuangalia kilele cha wiki ya wananchi. Unaambiwa wewe hauogopi, watakuwa nao na show kubwa, show ya kibabe katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo watakuwa pia na mchezo wa kirafiki dhidi ya Red Arrow ya pale nchini Zambia katika kilele chao cha wiki ya wananchi. Tutakwenda pia kuangalia namna ambavyo kikosi cha Yanga kitaingia katika mchezo siku hii ya leo, wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Red Arrow. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wake wa mbele, anakwambia ubaya ubwela bonge la show kwa Mkapa, patapika, Deborah Mutale wafunika Manula. Bana, katika show ya ubaya ubwela siku ya jana, ubaya ubwela 2024, ubaya ubwela yani Simba Day ya 2024, unaambiwa kwa Mkapa palitapika. Mashabiki wapenzi wa Simba Sports, bila kusahau wadau wa soka, waliujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo unaambiwa ile sold out, yani kumalizika kwa tiketi siku tatu kabla, wanasimba waliitendea haki. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo Ahmed Ally alitambulisha wachezaji, namna ambavyo Ahmed Ally aliingia uwanjani, namna ambavyo wapenzi na mashabiki wa Simba walionyesha upendo kwa timu, lakini pia kwa benchi la ufundi, bila kusahau kwa namna ambavyo Simba imekosa makombe takriban misimu mitatu mfululizo, lakini wapenzi na mashabiki wa Simba wameonekana bado wana imani, bado wanaipenda timu yao. Wameonyesha kwa nini CAF waliwapa Simba Sports tuzo ya mashabiki bora licha ya kuwa na matokeo mabaya, lakini waliingia na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kubwa zaidi katika show hiyo ya ubaya ubwela, wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 katika mchezo dhidi ya APR. Kikosi cha kwanza kilichoanza ilionekana kama Simba wapo chini sana, lakini baadaye muda unavyozidi kwenda kikosi kilibadilika, huku mwalimu akitumia mifumo tofauti tofauti katika mchezo huo, akitumia 3-4 3-1-5-2, lakini baadaye akatumia 4-2-3-1, bila kusahau 4-4-2. Kuna muda hasa kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko alitumia mfumo huo, huku wachezaji wote wakicheza katika mchezo siku hii ya jana. Kikosi kilichoanza sicho kilichomaliza, lakini pia wachezaji wapya kama golikipa Musa Kamara naye alipata nafasi kuingia, Hussein Abel alipata nafasi kuingia, bila kumsahau Ally Salum Katolo katika eneo la goalkeeping. Magolikipa hao wote walicheza, lakini pia mrisi wa Mohamed Hussein Tshabalala Valentine Noma tulimuona, Kevin Kijiri mrisi wa Shomari Salum Kapombe tulimuona, bila kumsahau mrisi wa Henock Inonga Baka Chamou Karaboue naye tulimuona katika eneo la beki wa kati. Lakini kilichowavutia wengi zaidi ni namna ambavyo Deborah Fernandez Mavambo alipachika bao lake, alifungua akaunti yake mabao ndani ya kikosi cha Simba, namna alivyocheza hasa katika eneo hilo la dimba la kati na kumfanya Baraka Ackson Mpenja kumpa jina la Disconnector, yani yule mvurugaji, yani hatari sana katika eneo la katikati la Simba Sports Club. Siku hii leo tutegemee show kutoka kwa wananchi da Young African. Habari kubwa ikwambia funga kazi, nyie hamuogopi. Ni Yanga dhidi ya Red Arrow majira saa 2 kamili usiku, na hapa tukiona picha ikimuonesha Stefan Aziz Ki, Pacome Zozo, Clatous Chota Chama pamoja na Prince Mpumelelo Dube Silent Killer, yani muuaji wa kimya kimya, lakini bila kumsahau Harmonize ambaye atanogesha sherehe za wananchi siku hii ya leo pamoja na Miguel Gamondi. Lakini Olympic 2024 tunaambiwa kesho siku ya Jumatatu ni Morocco dhidi ya Hispania katika soka la wanaume katika uwanja wa Stade Velodrome pale nchini Ufaransa. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa nakwambia Simba Sports Club Official Square 2024-2025 bwana, hiki ndio kikosi rasmi cha Simba Sports 2024 2025 bana. Kama unavyojionea kikosi kimependeza, kimefana kweli kweli, ambapo picha hiyo ni picha ya msimu kuelekea msimu 24-25, huku Samia awapa neno Simba Sports, awapa baraka kuelekea msimu wa 24-25, huku zamu ya wananchi siku hii ya leo katika dimba la Mkapa katika kilele cha wananchi day. Lakini pia muogeleaji Tanzania alia na miundombinu huko Olympic. Gazeti la Mzalendo habari kubwa nakwambia Hispania Morocco kazi ipo Olympic, ni katika mchezo mwingine ambao watawakutanisha timu hizi mbili, mataifa haya mawili ambayo inaonekana yana uhasama fulani hivi. Unyama sana Simba Day. Rais Dr. Samia apiga simu uwanjani kuwapa heri, kuwatakia kila la heri Simba Sports kuelekea msimu mpya wa 24-25. Wananchi kuweka rekodi kwa Mkapa siku hii ya leo, ambapo ni kilele cha wananchi 2024. Huku katika ndondi unaambiwa Twaha Kiduku aanza upya. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa ukurasa kwa nyombe za mchezo anakwambia Simba Day 2024 taifa ya fura mashabiki, kikosi cha Simba usipime cha chapa APR goli 2-0, sasa rasmi cha anikwa hadharani, mashabiki wa msamehe Kibu Denis. Lakini pia Manula bye bye Simba hakutambulishwa kuwa kikosini msimu wa 24-25 bana. Matukio makubwa yalitokea katika Simba Day ambapo tunaona namna ambavyo Simba ilipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya APR, lakini kubwa zaidi mashabiki wenyewe kwa kinywa chao wakatamka kumsamehe Kibu Denis Prosper kwa kile ambacho amekifanya. Lakini kubwa zaidi ni Aishi Salum Manula Manula kutokutajwa katika kikosi cha msimu wa 24-25 na semaji la Kafu Ahmed Ally, huku taarifa kwa sasa zinasema kwamba wawakilishi wa Aishi Salum Manula watakwenda kwa shitaki Simba kwa kile ambacho wanakifanya. Na nikududuse tu issue Salum Manula na Simba Sports, uliambiwa kuna tuhuma za Manula kuuza mechi, hasa ile mechi waliofungwa goli 5. Kwa hiyo Simba Sports wamemkasirikia sana na hivyo basi wameweza kumwamua kumpiga benchi, lakini kubwa zaidi ni ishu ya kumlipa mshahara wake, lakini hajajumuishwa kwenye kikosi cha Simba Sports 24-25. Lakini Rais Samia aipa baraka Simba Sports msimu wa ligi 2024 2025.
Yanga kuonesha makali ya Afrika Kusini kwa Mkapa siku hii ya leo, ambapo Young African itakuwa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Red Arrow katika kilele cha Wananchi Day. Unaambiwa kuonyesha makali ya Afrika Kusini kwa Mkapa leo. Tunakumbuka kikosi cha Yanga kilikuwa nchini Afrika Kusini katika maandalizi ya msimu wa 24-25 wakicheza michezo mitatu ya kirafiki. Katika michezo mitatu wakishinda miwili dhidi ya TS Galaxy pamoja na Kaizer Chiefs, lakini pia mchezo mmoja walifungwa dhidi ya Augsburg ya pale nchini Ujerumani goli 2-1. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia mashabiki Simba hii ni ya makombe, yaipiga APR goli 2-0, Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Edwin Balua. Lakini pia unaambia Waafrika kwa Mkapa, Mo Dewji awashukuru. Bana, hicho ndicho kilichotokea na kilichoendelea Simba Day, huku Yanga Sports Club kuwatambulisha majembe yao kwa Mkapa siku hii ya leo. Bana, unaambia ubaya ubwela, Simba 2 APR 0 2024, tukutane kwa Mkapa. Bana, haya ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema.